Rukia, nyanya vituko, nyanya Rukia, nyanya maringo, nyanya Rukia, nyanya kibibi, nyanya Rukia. Nyanya Rukia, nyanya vituko, nyanya Rukia, nyanya maringo, nyanya Rukia, nyanya kibibi, nyanya Rukia. Nyanya Rukia.
Kitambi, wayasikiaje hayo mahamri?
Haya mahamri pia wahesabu wewe. Wewe hujakula mahamri. Hamri lile ambalo limekandwa, likakandwa mpaka viungo unapokanda ile hamri, vile viungo vyenyewe vinakandika hivi. Hamri kama ile ukija kulitafuna ukiluma, wajua kweli hapa nina mahamri, hamri kweli. Lakini mahamri haya magumu utafuta utafuna mawe baba.
Njoo basi unifundishe huo ukanda.
Hujataka. Hujataka bado. Mimi kila siku nakwambia Rehema, njoo nyumbani. Njoo nyumbani nikufunze vile mahamri yapikwa. Nikufundishe kupika mahamri mtoto mpaka wewe ukija ujamri wengine walikataa, wataka mahamri haya kitambi.
Mbotela, bado wewe hapo.
Cheza Mbotela. Cheza cheza Mbotela hapo.
Wewe ukiona unaweza kufika kingi kweli? Mimi sichezagi na watoto wadogo bwana. Hebu cheza na wewe bwana.
Tulia tulia. Nini tena bro?
Sichezi na wewe mimi.
Tulia.
Sio kupasha kweli wewe.
Ukweli gani unanipasha sasa?
Nyie ili mna ugomvi eh?
Cheki mwanangu, jana huyu, eh? Nilikuwa na mamas, nilikuwa nimemng'oa mamas, eh? Huyu jamaa akanitandika. Tena isitoshe siku nyingine nilikuwa nimempa regalo akauza. Mwanangu akaenda akauza akapiga bizna akanitandika tena. Mimi nitasikia raha na huyu mtu kama huyu.
Ni Mbotela anapenda kulalamika sana. Sikiza nikwambie, huyu jamaa alinipata Regalo. Regalo alipatwa na mamas. Regalo aliponipatia mimi nikaenda zangu kwa mshikaji, nikauza ile nini, kauza ule mzigo. Kurudi bichi bana, anaulizia Mbotela umemwona? Jamaa anasema hajamuona Mbotela. Nilipouliza washikaji, oh Mbotela Mbotela, wakasema Mbotela ameenda zake Mangweni kufanya mambo. Sasa mimi ningemfuata na pesa paka Mangweni kweli?
Ah, si kweli.
Kwani wewe nifuata mangweni wewe?
Sasa nakufuata vipi Mangweni? Biashara ulifanya Mangweni?
Sikasikiza, sio si ya kwanza. Acha nikwambie huyu jamaa hiyo si ya kwanza. Ya pili pia nilikupatia regalo nyingine. Ukanitandika pia nayo. Kwa nini lakini? Lakini kinachoniumiza zaidi nini? Ni yule mamas, eh? Tena mimi
Lakini Mbotela anajua lugha. Mama si yule ulimkosa sababu wewe hujui kuparle lingwe. Bana watu wako wanajua kuparle lingwe. Mimi nilichuka pale mama sikamuona nini, tukaparle naye bene, mimi nikamchukua mama.
lugha mimi Kongo imetulia. Yule mwanzo yule dem nilikuwa nishamtia box mimi. Eh?
Lugha gani una parle?
Nipige.
Sasa parle sasa wewe Italian yako. Wewe hizo lugha zenye unasema unajua, sasa parle tusikie. Parle sasa Italian.
Akataka nipare, si ndio?
Parle.
Rodrigo Fernandez.
Parle.
Sergio Ramos. Diego Paloma. Di Maria Mourinho.
Hebu ngoja. Hakuna lugha unajua, hakuna chochote hapo.
Jibu.
Salingwe baba hujui.
Jibu.
Italian hapo imelala.
Jibu. Despacito. Pitos Manjare.
Sasa hicho ndo kilugha gani sasa?
Despacito.
Kispanyola Kitaliano hichi mwanangu.
Sasa tu Despacito unamaanisha nini?
Despacito yani mwanangu ni kama vile yani ume despacito yani.
Vipi tuelezee, hata tuelezee Despacito unamaanisha nini? Ndio tujue unajua kuparle lingwe.
Wacha kuniuliza mambo ya despacito hapa. Cheki, utanipatia pesa yangu au utanipatia pesa yangu?
Hakuna pesa nakupa. Pesa yote nilikula. Mimi nilienda kule na washikaji nini nini, pesa zote nikaenda Alfabergo pale nikahese.
Bibi, ushasikia? Tukafukuzana. Tukafukuzana huko mpaka karibu na shambani kwangu. Mwisho nikamwambia kwenda. Nikamwambia tusitoeane bwana. Ala, kwenda zake akaenda. Hata kunizoea mimi.
Wandondoa au vipi?
Huu mtele umenunua wapi wewe?
Mko town.
Tena onekana mzuri. Huu ndo ule mtele waitwa mtele mwembamba.
Wakula hivi hivi?
Mtafanyaje sasa? Mtele mzuri huu. Unajua zamani kulikuwa na michele aina nyingi, lakini siku hizi mtele washaharibu. Kuna hii mchele ya Kichina imetokea juzi. Mchele ya plastiki. Ukila mchele wa plastiki ukienda chooni waka mwezi mzima, maanake ungeandamana mba.
Homa na tumbo.
Si kama huu, huu si ndo mtele wa sindano.
Nyanyarukia, utanimalizia.
Manake alikuwa anataka kuonda kwa nguvu, kwa ulaini wake.
Nyanyarukia utanikula basi mimi pia.
Kuonda tu, kuonda.
Wote hivi yote.
Hata nikulewe mtele mzuri lakini msema nunua gunia zima.
Hata kama.
Hamna neno. Sasa juzi nikwambia haya maneno sijakwambia. Haya maneno ya Mzee Majidi. Mzee Majidi ampita na kwangu jana usiku. Yeye na kibakora chake na mguu wake ule uliopinda. Asikia kwatu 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 nyuma ya nyumba yangu. Mzee Majidi ampita, kumbe vile Mzee Majidi amtaka Rehema. Sina habari. Sasa kumbe yeye katika harakati yake ati oh, wajua Rehema nakutaka I love you. Mtu mzima yule amtake nani? Hata ana haya. Yeye mwenyewe maguu yake asengenyana. Mikono yatafutana. Apate kazi kwa nani?
Kazi ya mtaa imemshinda kwa sasa, so atongoza wanawake wa watu. Hata ana haya.
Ana haya kweli.
Halafu hata ana haya, ati oh, juzi ananiambia Bi Rukia, wajua nikikuona wewe naona kambe naingia dunia mpya. Mimi nikamwambia tuheshimiane.
I love you so much.
Jinga. Hata ana haya. Usimuone vile mzee Majidi na mzee wangu mzee Rajabu naishi naye. Leo hii yeye amkuwa ni mtu wa kutaka watu, ni mtu ule. Apewe kazi na nani kwanza? Mzee Majidi. Mzee Majidi na mume wangu huyu mzee Rajabu walisoma wote shule moja. Isipokuwa mzee Majidi alikuwa ameripitishwa mara mbili kwa sababu ya kusengenya walimu, akafukuzwa. Akavuka barabara. Kuvuka barabara sasa tapigwa bakora, gongo. Wanaume wa siku hizi bure. Ingelikuwa wakati ule huyu Rehema, eh? Si anasema anakutia wasiwasi. Ile mwate. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, mimba itamtafuta. Nakwambia.
Atamtafuta kweli.
Mimba itamtafuta.
Sasa waenda wapi?
Jinga. Hebu usafirishe mimi.
Mimi ndo nimekuleta kwanza ama?
Safirishe. Ndio usafirishe.
Mambo magumu. Mambo nataka nikande nitandike ukija maji laini.
Njoo basi ukanda.
Mjambo brother.
Salama sana.
Natafuta Mbotela.
Mbotela. Huyu Mbotela wa Nyanyarukia ama huyu huku chini? Huyu wa Nyanyarukia.
Basi huyu.
Huyu wa Nyanyarukia. Ah. Sasa wewe na Mbotela mtafutana nini? Umemkopesha pesa ama mwadaiana?
Ah, mnanunua shamba.
Wewe huyu Mbotela nkuzee shamba.
Wataka nikupeleke?
Tafadhali.
Wacha basi nimpeleke.
Yaani sasa Rema, yaani mimi naona uko serious, yaani uko unafanya matani, kumbe uko serious ndio kweli.
Wacha nimpeleke bwana kwa Mbotela.
Hebu kaa utuwe Rema.
Mambo.
Nani buda? Rema huko kubabaikia vitu kama hivyo utakuja kufa kwa vitu vya bure. Mtoto mbabaikaji kweli, sio ukatulia hapa, mimi nina duka hebu. Watu wengine bana, watu kama hawa bure kabisa.
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
Ah, Amina.
Ah, Bi Rukia.
Haya, ni wewe kumbe.
Mimi shikamoo bibi.
Marahaba bibi, hujambo?
Salamu.
Haya, za wapi?
Ah, nenda zangu hivi kisha nirudi naenda mkutanoni.
Oh, haya.
Kwanza ni vizuri ninakukuta.
Haya.
Ulipata barua?
Barua ya nani tena?
Ehe. Kwa chifu.
Kwa chifu.
Eh.
Nani ameshtaki? Manake sifanyi makosa mimi. Nani alinishtaki huyo?
Bi Rukia, si masuala kushtakiwa.
Haya.
Kuna barua tulipewa, kutakuwa na mkutano kesho. Kuna hawa masavea watakuja kesho. Sasa tutakuwa huku. Ndio nilikuwa nakuuliza kama labda barua mpata.
Wapima ya nani?
Mashamba na kijiji wote.
Wana kijiji.
Eh.
Pumbavu. Baada ya kupima mtapata nini?
Tukishapimiwa tutapewa title deed.
Jinga. Nilikufanya mara ngapi Amina tabia ya kunifanya mimi kama mpumbavu?
Birukia kidole na kitwa. Birukia kidole na kitwa.
Sasa wewe unaniambia kwamba kuna pima mashamba. Ulisikia yangu yana shida? Shamba langu nikitembea natembea na kibali changu bwana. Na Mombasa nzima hii wanajua mimi ndo mtu wa kwanza. Nikuonyeshe kibali.
Nionyeshe.
Jinga. Sitaki mchezo bwana. Mimi nina kibali changu natembea nacho usiku na mchana. Hiki kibali cha shamba langu. Shamba langu najitetea mwenyewe na kibali. Hii ni kibali changu. Ushasikia? Shamba langu nikitembea huwa natembea nalo. Angalia vizuri kwanza hapo. Kuanzia tarehe hii unaiona. Wacheka nini sasa? Jinga.
Bi Rukia. Hii si birth certificate ya Ali.
Sasa si ndio kibali changu hicho? Hii karatasi ya hiyo karatasi ndio hiyo siku napawa, ndio siku aliyazaliwa. Alipozaliwa nikapewa hospitali hii na ndio siku hiyo nanunua shamba.
Hii ni photocopy ya birth certificate. Na ile kwenda pewa kule ni title deed.
Sina haja nayo, mtakunibia shamba. Mombasa nzima hii mwenye kibali ni mimi peke yangu. Tusidanganyane bwana. Hii kibali hichi ni cha Ali. Siku hiyo yazaliwa ndio siku hiyo nanunua shamba.
Bi Rukia zina tofauti.
Ah, kwenda. Kwenda.
Bi Rukia wewe ni mbishi na hutaki kuambiwa. Sasa shauri yako.
Basi kama mimi ni mbishi utakaa na ujinga wako. Ondoka kwenda zako.
Taratibu, shauri yako.
Kwenda. Jinga. Sura kama chifu. Hati wao kibali kibali. Hii natembea nacho hapa gazeti. Try.
You will see. Wewe huko unajua kujitetea.
Sasa mimi nataka pesa yangu.
Ah, mimi hakuna pesa bro. Pesa nilikula kitambo.
Nakwambia nataka pesa yangu. Pesa ya
Haina haja
Cheki huyu jamaa, hizo pesa
Rigalo.
mpigane mtoane manundu bure.
mimi nilikula ba.
Huyu
Mwanangu.
Hizo pesa nilikula ba.
hapa pesa akashaikula tayari.
Mwanangu nataka pesa zangu.
Nilikula pesa kitambo sana.
Utanipa ama utanipa?
Sikupatia sasa, nakupatia siku wapi?
Ha? Basi itabidi utoke hapa maskani, itabidi utoke hapa.
Nakupatia pesa siku wapi? Ah, hapa stoki na pesa mimi nilikula bwana, mueleze ile pesa si mimi nilikula wote.
Ndio nakuuliza mara ya mwisho sasa, utanipa pesa yangu au utanipa pesa yangu?
Na nishazila. Nilikula kitambo. Kama na lini nyingine bwana piga, lakini mambo na pesa. Mimi hakuna, basi ndio hivyo.
Hizo pesa ndogo ndogo mwanangu. Mimi nakwambia nina bonga la dili mwanangu, nakuelezea.
Eti?
Nina bonga la dili. Sasa nataka kuuza shamba. Kula.
Hakuna cha shamba, mimi nakujua madili yako. Madili yake bwana, huyu bwana mkubwa ni kuku kuku nini, aende aibe kuku pale akauze. Sana nakwambia mambo ya shamba. Hauna shamba, kuna cha nini?
Cheki mwanangu, mimi nakwambia nina bonge la shamba na mteja tayari nishampata tayari.
Wewe.
Si ndio? La urithi ile babangu aliniwekea lile.
Sikia nikwambie bwana, Mbotela hana shamba. Hilo shamba si lake. Hilo shamba ni la Nyanyarukia. Hauna cha shamba, una cha... Najua dili zako Mbotela.
Ah, sikiza wewe.
Ongea ukweli, mimi najua dili zako.
Nyanyarukia ni nani kwangu? Nyanyarukia ni nani kwangu? Ni mamangu.
Lakini
Sasa huyo ndo rafiki sasa huyo. Nakwambia sasa mimi nakwambia wewe nitakufanya bonge.
Siku moja
sasa nyinyi sio unasema uko na shamba, na mimi najua shamba si yako.
Ah ah, wewe cheki nenda zako. Cheki tembea tembea tembea.
Na najua kuna cha shamba, kuna cha nini.
Ah, basi nenda nenda.
Unamdanganya mwenza. Hiyo shamba si yako, na kujua Mbotela, najua dili zako, uniambii chochote. Hamna noma, kuna shamba, kuna nini?
Sasa cheki, nenda. Hamna noma.
Potelea kwenda.
wewe kwenda bwana wewe.
Kwenda. Kwenda bwana. Cheki mwanangu, mimi nakufanya wewe MD.
Eti eh?
Nitakufanya MD.
Hey, jamani.
Mwanachini wangu yani.
MD maanisha mdogo wako.
Mdogo wangu.
Yaani haki ya Mungu kiukweli wewe umetimiza ndoto zangu hivi yani.
Ah.
Unatimiza ndoto zangu wewe. Hakufae kwa dhiki siku zote. Mtakula mishikaki tu.
Real estate manager.
Eh?
Sasa tukiuza tukimaliza, mwanangu tutajenga bonge la nyumba.
Eh.
Unacheki? Alafu na migari to floss.
Yaani najiona kabisa yani niko kwenye ndege yani natambaa ile. Ndugu yangu mimi nakupendea hivyo bwana. Una madili makubwa makubwa wewe. Nitakufunza kucheza draft ndio yule akija wewe unampiga vindungu sawa?
Ndio hapo sasa.
Eh.
Wewe huyu nifundishe bwana.
Wenyewe.
Ah, bamkwe. Ah, karibu.
Ewa, ni mara ngapi nimekuambia usiniite bamkwe?
Sasa mamzao wapi na bamkwe wangu?
Nishakueleza na sitaki zaidi ya hapo, wasikia? Wewe. Ha? Una pojo?
Lakini sishakwambia utakuja.
Una pojo huna?
Sasa hizo sira zote za nini mzee wangu?
Unazo ama?
Sasa waenda wapi? Eh?
Pojo ziko.
Pojo sasa sina. Lakini kuja kwako pia kuna umuhimu sana hapa kwangu. Hivi nilikuwa nakutafuta, mimi nilikuwa napanga mahesabu, guu mosi guu pili mpaka huko, nje nikutafute hivi wewe.
Kunani?
Mjini hapa leo kumekuja mtu si wa kawaida katika huu mtaa wetu. Hata mpaka mimi ninashangaa.
Hapa
Hapa hapa kwenye duka langu kabisa.
akanunua nini?
Anunua nini basi? Hao alikuwa anaulizia ndio ya kushtusha mzee wangu. Hata ukasikia utashangaa wewe. Hata yakuja mtu sijui ni mzungu, sijui Mwamerika, Mpakistani, hata haeleweki sijui ni Magariani. Yaani ukimwangalia kitu utajua huyu mtu ana pesa, maana ni tajiri. Anka pesa ujamaa. Sasa huyo anayemuulizia huyo utashangaa anayemuulizia ni nani? Hata amuulizia Mbotela.
Ah, sasa wewe aulizwa Mbotela, wewe washtuka, wewe washtushwa na nini sasa?
Hao walikuwa amuulizia nao ndio ya kushtusha mzee wangu. Wao tangu lini Mbotela kaanza kuuza mashamba wewe?
Mbotela huyu wabirukia.
Eh, huyu
Kwanza hiyo tabia hiyo hapa mtaani imezagaa sana hapa na nitaikomesha. Shamba moja linakuwa vipi linauziwa karibia watu watatu ama watu wanne?
tena usali mpaka watano wengine wauziwa. Mimi wasiwasi wangu na huyu Mbotela ni mmoja tu. Mimi nashuku kabisa na roho yangu ishaniambia huyu Mbotela anania kuuza shamba lako.
Subutu.
Kweli bamkwe.
Nakwambia ni asisubutu. Kwanza umenichemsha. Namfuata, si uko hapo kwa Birukia hapo. Namfuata mpaka hapo. Naenda mshika hapo nimtie mfungililie mbali.
Tena angalia, mimi nakwambia hakikisha wajukuu wangu wale watoto wangu, mimi sinajua ndio wewe bamkwe wangu. Hawa watoto wasikose shamba bwana kukaa.
Kwa nini wewe wajua nyumbani ni pale na hukuja kuniambia kama ni mambo ya mashamba?
Si najua utakuja.
Bangladesh.
Dili ndio hiyo mwanangu, tena wewe ndio umefika.
Where is Mbotela? Are we here?
Yeah.
Mbotela, where is Mbotela?
Yeah, Mbotela.
Is this a place?
Come faster.
Yeah, how are you? Nimekungoja sana. We, tembea bwana.
Hebu ngoja niombe namba bwana.
Ah, nenda wewe. Wadai ngapi? 85. Nitakuja kulipa zote. Poa. Nice. Yeah. So, Mzungu, how you doing?
Nyo, waone vile machokodo.
Oh, you're good. Yeah.
Amtaki kuna magari yakipita.
Magari yakipita mnayo tu, mwangalie macho hayo kama
Hasa kwa kuwa leo umepata kalifti basi ndo utoboe.
kalifti wapi baba, jizungu la nguvu. Upo.
Kumbe wewe hata humjui mzungu wewe.
Ndio nakwambia lile jizungu la nguvu, simjui mzungu yule nani?
Ah, bwana.
Ah, bibi.
Mbona mbio nyingi?
Ah. Shikamoo bibi.
Marhaba. Hujambo bwana?
Ah, sijambo.
Mbona mbio atoka wapi huko?
Natoka pale kijiweni pale.
Wafukuzwa?
Ah, sijafukuzwa.
Haya.
Natoka kumwacha Mbotela. Mbotela nitakuuza shamba lako bibi. Lile shamba pale chini atakumuuzia mwindi.
Mbotela atakuza shamba langu mimi?
Mbotela Mbotela. Eh, shamba lako lile la pale chini atakumuuzia mwindi.
Atakuzia mwindi?
Hiyo shamba lako bibi Mbotela.
Hebu twende, twende.
Ah, ah.
Twende, twende.
Lakini bibi nikienda huku Mbotela watajua mimi ndo nimekupeleka bibi. Watajua mimi ndo nimekwambia bibi. Mimi ndo nimekwambia.
Ah, basi fanya hivi babu, fanya hivi.
Ndio.
Hujafanya jambo baya. Wewe nenda. Umesema atakuza shamba langu?
Ndio shamba lako bibi.
Hili shamba la mnazi.
Hilo hilo hilo.
Nitakimbiana, atatafutana hao. Sawa?
Sawa bibi.
Mimi nitaenda huko, wewe angalia, nenda. Wewe nenda. Mimi kama atakuza Mbotela shamba langu, pumbavu, ng'ombe, mjinga, shamba langu. Wata nirudi nyumbani kwanza nikajipange, watatafutana, pumbavu, jinga.
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
Ah, hey. Ah, kuja kuja. Ah, kuja.
Is a place?
Hey, hapa hapa. Sasa hapo ukinunua shamba, eh? Ukinunua shamba bonus. Bonus unapata maembe. Mango juice. Mango juice. Yes. Coconut. Yeah. Coconut pale. Eh? Kutoka pale pale pale. Unaona hiyo? Mpaka huko kote, kote kwetu huko. Eh? Hapa kote mimi nakupatia. Eh?
From there
Yeah, hapo hapo mpaka huko.
up to,
Kote ni kwako. Sasa wewe sasa kitu nafanya hapa ni kunipatia pesa mimi. Hii shamba yote yako.
do you have the title deed?
Eh?
Title deed iko,
Hiyo hakuna shida, hiyo hakuna shida. Hiyo mimi nipatie pesa tu, title deed nitafanya baadaye. Wewe ukinipatia pesa, title deed italeta.
alafu zile beacons.
Eh? Beacons nimekwambia kuanzia pale mpaka pale nyuma. Zote ni beacons zako. Hii shamba yote nimekuachia wewe. Alafu naona minazi, unakuja tu na mtu anapanda kwa mnazi hapo, unamwaga mnazi.
Wow. Wow.
Pumbavu. Mnaambia nini mimi? Mtanifanya pumbavu. Jinga. Mnauzaje shamba langu kipumbavu namna hii? Kwanza wewe Mwarabu kutoka wapi? Wewe Mwarabu kutoka wapi? Na wewe uko wapi? Na wewe ngoja hapo, wacha ujinga. Unatoka wapi wewe Mwarabu? I will follow you together forever. Kutoka wapi? Fanya mimi pumbavu, nitaipata hiyo gari. Nitaipata hiyo pumbavu.
Eh, Rema. Siku hizi nakuona huko matawi ya juu eh?
Kwani ulikuwa unataka niwe kwenye matawi ya chini?
Eh, mwenyewe nakuona umeshuka na kizungu hapo.
Na sasa ulikuwa unataka niwe na Mwafrika?
Basi mzungu yule.
Wazungu na Waarabu ndo wenyewe basi upo.
Yule hata anaweza kawa ni mgiria marangi tu ile.
Mgiriama una wivu wewe, wivu wako uache, mwangalie vile.
Yako wewe ni ya wale kina mzee Majidi wale.
Tena wewe Mchaga jiangalie. Yule mzee nampa heshima yake. Sawa?
Sijakwambia eti
Usione mtu anatembea na mtu kafikiri yuaenda tena ukome.
ndo nifanyie hivyo bana.
Kwani utanifanyaje wewe?
Mimi sijakwambia eti mzee Majidi unatembea na yeye na kuonyesha type yako unayefaa kutembea naye wewe.
Kina mama siku hizi wanakaa kina baba.
Rema, Rema vidole.
Na nini? Utanifanya nini kwani wewe?
Vidole Rema ta I say Rema hivyo vidole nitaviuma.
Utanifanyaje wewe? Hichi uma hichi hapo.
Eh, Rema.
Mwanzo afadhali umekuja, hebu kaa hapo.
Afadhali nimekukuta.
Kaa hapo chini. Wewe si ulinitongoza nikakubali.
Ndio, lakini hukunipatia time.
Kwa sababu ulikuwa hujiamini ndio maana sikukupa hiyo time.
Basi nipe time saa hii.
Ah, mwenzangu, time naipenda huko.
Eti eh?
Kwa hiyo eti ina maana alikutongoza huyu ukakubali.
Wewe hebu elewe kabisa. Huyu mimi ndo nilimtongoza, mimi ndo nilitongoza.
Eti alafu ukamgea.
Unataka nimpe nini wewe?
Jaribu kwangu basi uone kama nitakugea nini.
Nikupe wewe kazi gani? Hebu jiangalie vizuri.
Eh?
Jitizame mwenyewe vizuri. Wajiona?
Rema.
Nakuuliza unajiona wewe mwenyewe?
Sasa kwani mikioo?
Wewe mwenyewe unakaa taira.
Wewe pia tairi.
Mwangalie.
Si muangalie pia wewe.
Mimi si taira, taira wewe mwangalie mdomo unshuka kama kwenda kwa mnazi.
Wewe.
Au macho yenyewe yanalegea kama tuna yule wa kutembea kwenye na nini?
Rema.
Lakini mbona unapenda kutudharau sana?
Mimi jeuri ndo Rehema, mwingine photocopy.
Ndio maana wajiringa na ule mzungu wako,
Liona.
Mnaringa manake mna nafsi ya kuringa.
mzungu si mzungu, Mgiriama yule wasema mzungu.
Mnayo nafsi, ni mzungu mna wivu mwamtaka nyinyi. Geukeni wanawake basi mwende.
Hey.
Brother,
Sasa hiyo haraka yote kwenda mpaka na kugonga watu nini brother?
who is that old lady?
Ati?
Who is that old lady? Brother,
What is shida?
remember Mbotela?
Mbotela.
He took me to the farm.
Si useme kwenda kuzia shamba hiyo Mbotela amekuwaje tena?
Ndio. Lakini that lady is crazy.
Alafu yupi tena lale?
The old lady.
Wewe sasa hivi umpitana hapa sasa umeuliza maswali ya kijabu ajabu. Huyu nyanya wasema nyanyarukia huyo.
Yes.
Nyanyarukia na nini? Ndio ya kufukuzaje nyanyarukia? Yaani ha?
Alikuwa anacheza hivyo. She was fighting like this.
She beat you.
Yes.
Where blood no bloody blood una damu damu haja kutoa damu.
No.
My friend, you are lucky wewe. Mazee you are very unajua nyanyarukia vita vyake huwa viishi kabisa. Yule nyanya anapiga anatandika watu unaona mtaa mzima this village here. Village here is nyanyarukia everywhere. Tena mimi nakwambia unavyozungumza, si ndio huyu? Huyu hapa yeye. Kimbia. Kimbia kimbia ndio. Nyanya nyanya. Yaani huyu nyanya atamaliza tu mtaa nyanya nyanya.
Mbotela vipi Mbotela?
Mbotela bwana, nataka kunisha mchanga.
Nini bwana wewe?
Una nini?
Mwanangu ile deal imeruka.
Ah?
Imeruka ile deal.
Ah bwana, Mbotela usinivunje moyo bwana.
Sikuvunji moyo bwana. Eh? Nimempeleka hapa kule shambani. Unaelewa?
Mwanzo wewe mzungu yuko wapi?
Nimefika kule na muelezele muhindi bwana. Hapa ndo kwako, namuelezele shamba, namuonyesha ile shamba sasa. Ghafla tu hivi Biruksa kaingia.
Rukia?
Ndio. Mwanangu.
Sasa katakoko mambo na nani yako kabibi kwamba shamba liti linauzwa.
Lakini mimi nakwambia lazima kuna mtu hapa kijiweni hapa amesambaza ujumbe.
Lakini Mbotela lazima tumtafute, lazima hapa hapa kuna mtu alimwambia yule.
Hiyo obvious kuna mtu.
Ndio nakwambia kuna mtu hapa hapa.
Lazima tumtafute
Na kitokea mimi mwanangu
Ah bwana Mbotela.
hapa hapa hapa.
nitamwaktia. Lakini amekuja mwanangu akapiga, nikampiga za. Akajitia mara pili nikampiga za. Yaani wakanzu mara za.
Za.
Mwanangu yule mzee haniwezi mimi yule.
Kwa Jet Li.
Mbotela, umeona hapa ni mbali sana, siwezi fika. Nakuuliza, uliona ni mbali siwezi kufika?
Sasa umenifuata huku bibi.
Shikamoo Bi Rukia.
Kama mwenyewe wewe ndo ulimtuma uze shamba langu huyu, mbona uko hapa?
Ah ah. Mimi niko na wewe amekimbilia hapa saa hizi.
Mbona nitafuta maneno wewe?
Ah ah.
Hebu ondoka hapa. Wenzako wafanya biashara ya kuuza maamri, wauza sera. Ndo chukua maamri yako hapa, ndo tu kwa maamri yako, haraka kwenda.
Sasa bibi umenifuata huku, si mimi nafikiri ameisha.
Hamwambie nyinyi huyu,
Pia bibi kila siku.
Kiukweli bibi huyo tunamwambiaga eti kuwa shamba ni rasilimali.
mbona mwambie uza shamba langu?
Nashangaa wewe sikii Mbotela, si nilikwambia juzi kuhusu shamba.
Tumfikishana hapo Mbotela, tumfikishana hapo
Ah, si bibi yule kwa nafikiri tumeshamalizana bibi.
hapo, ndo tumfikishana.
Nilikuwa sina nafikiri tumeshamalizana kule shambani.
Nakuuliza, unajua gharama ya shamba? Nakuuliza eh?
Wewe mwambia bibi, waona mwambia huyo. Wewe mwambia kila siku bibi huyo.
Nitakwambia mara ngapi wewe?
Samehe bibi.
Nitakwambia mara ngapi?
Bibi mgote huyo, wewe
Samehe bibi,
Nitakwambia mara ngapi?
mwambia huyo.
Wauza shamba lako, mbona atakuntoa roho wewe
sisi langu bibi.
Bibi mtandike huyo.
eh? Mbona wazoea?
Nilikwambia wewe.
Nakuulizaje? Wajua nilikuwa na wazungu wangapi? Ndio maana mpaka sasa niko na shamba.
Sijui.
Wafikiri shamba hilo kulipata ngazi ya bure?
Baba sasa nilipata urithi baba.
Na nani akupatia urithi? Na kwenda kupatia urithi kama jinga.
Mtandike kabisa bibi, mtandike huyo.
Ale, Remo ndo nilipeleka.
Mbavu. Usiteze na mimi.
Kweli.
Enuka haraka.
Nainuka.
Mjinga. Tena tabia kama hii mnakata kila siku. Mjinga. Pumbavu. Huna kazi ya kufanya? Pumbavu. Na hao wenzako mnkanao hapo mwenye vichwa kama sufuria. Tena na bahati sana maruani yangu kotini.
Ala.
Lakini ningekusanya, nikakupiga mtama, nikakuregesha, nikakuzia, nikakupa kitu.
Eh? Karukia jamani. Kisanga cha leo na.
Mjinga.